Unajua kuna mwingine pia nilimhurumia, sitaki kuongea kwa watu wadogo wadogo kama ule Matiang'i. Nilikuwa naona Matiang'i jana kwa press conference. Mliona press conference jana? Alikuwa analia. Sijui nani alipiga, sijui Wamunyoro alimpiga ama alipigwa na wale alikuwa hapo nyuma yake. Kwa sababu ule jamaa ako na stress 24/7. Akitembea ako na stress. Akiwa kwa press conference kama jana ako na stress. Akiwa kwa mkutano analala. Alafu nikaona ule jamaa mwingine tena Mr. Eunice, Mrs. Eunice Wamalwa. Mnajua Mrs. Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Ule akitembeanga unaweza fikiria ni mama yangu. Eh? Mnajua yeye? Ule jamaa, unajua mimi nashangaa ati anasimama ati yeye ni mtu anataka kusimamia nchi hii. Ule jamaa niwaambie story kwa sababu nyinyi mnatoka Salgaa. Na muulize huyu jamaa seneta wa Kitale kama anawadanganya wa Trans Nzoia. Wakati Wamalwa kijana alikufa, huyo ndiye alikuwa ndugu ya Wamalwa kijana. Akapewa kiti kwa sababu Wamalwa kijana ametuacha. Na akapewa watoto wa Wamalwa kijana, watoto watatu peke yake na mama. Mtoto mwingine alikufa, mwingine ako na stress, anakula dawa, nyumba hakuna stima, ng'ombe imekushikwa na kupe, hakuna shamba inalimwa. Na unaona anasimama hapo anaongea Kiingereza mingi. Na ndio mimi naambianga hawa watu wa Kiingereza, ongea Kiingereza when it's necessary. Pana ongea tu Kiingereza ovyo ovyo. Ama namna gani? Ama ni aje? Si mlisikia mimi nikisema mkitaka niongee Kiingereza kuja hapa na milioni 5. Nitaongea Kiingereza top. Mimi siongee Kiingereza ya upuzi kama ya Eugene Wamalwa. Eh? Huyo Eunice Wamalwa na Matiang'i na Mrs. Dorcas na hiyo group yote, hata wakisanywa wawekwe kwa debe moja, hataweza huyu, hawawezi huyu mama. Salgaa oye! Salgaa oye! Salgaa mko tutam ama mko na kipindi? Mko tutam? Hebu nione tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan. Niwaulize ya mwisho Salgaa. Watu wa Salgaa niwaulize ya mwisho. Niwaulize tu ya mwisho. Nyinyi mnataka mtu wa kufanya kazi ama mnataka mtu ya fitina?